Juhudi za kuimarisha utoaji wa huduma na ukusanyaji wa fedha. Gavana Kihika amesisitiza kuwa huko ama yuko tayari kufanya kazi na idara mbalimbali kubadilisha maisha ya wakazi wa Nakuru. Tupate taarifa hiyo.
Ana matumaini kuwa bunge la kaunti ya Nakuru litashirikiana kutimiza malengo na ahadi zao kwa wakazi wa Nakuru.
Habari yenu? Ehe. Asanti, asanti.
Ili kuafikia malengo yao, Gavana Kihika ametangaza mabadiliko katika idara nne muhimu.
With a functional public service, I entertain no doubts that the people of Nakuru stand to reap huge dividends in terms of quality, timely and efficient delivery of services.
Idara ya uchukuzi ikiwa sekta muhimu katika kaunti ya Nakuru, Gavana Kihika ameteua jopo kazi litakalozingatia changamoto zinazokumba sekta hii.
Streamlining of public transport. It's a sector that plays a vital role in the creation of wealth. Hundreds of our youths are dependent on the sector for their daily livelihoods. Since the sector has been identified as a key source of wealth and prosperity, I have appointed a task force to consider, among other things,
Hadi sasa yamefikia milioni 142.
I've authorized and directed 100% waiver of all unpaid parking charges for the period running up to August 2022, which will afford the sector an opportunity to recover and engage further with my government.
Idara ya ukusanyaji ushuru itafanyiwa ukarabati kikamili.
I have approved a total overhaul of the Revenue Department. This is to include, but not limited to, 1, redeployment and reshuffling of all revenue clerks and officers, and appointment of new revenue heads.
Mutheu Ndalana, Look Up TV.
Na Mutheu.